Si utoke?
Nusu uchi, moyo wangu unalia. Nusu uchi, nusu uchi, hadithi ya majuto. Kilio cha roho kinaita usiku na mchana. Nilicheka mbele ya dunia, lakini ndani nafsi ililia.
We Moza, kama unahitaji kuishi vizuri hapa, umeona haya majani? Ndio uyatie kwenye maji, kisha uoge. Na hiyo mileleni yako hiyo michencheni yako na hizo nywele zako kichwani zote uzioshe. Hapo ndo utaishi hapa vizuri.
We mshamba eh? Yaani mimi nioge maji yenye majani, nikipita barabarani huko kote nanuka. Aha, kumbe na ndio maana nyinyi mnanuka eh? Kwa sababu mnaoga maji yenye majani. Ah, nyi wachafu.
Moza, nilikwambia uache kabisa kuongea maneno yako. Ona, juzi tu nimetoka kupalilia shamba langu, leo naenda kulitoa yote kwa sababu yako, halafu unaongea ujinga wako. Nitakutia makofi sasa hivi.
We subutu uone. Unaniona mi boya eh? Yaani unipige kisa? Unauona huu mwili ni wa starehe tu. Mimi sio punda eh? Sasa nipige uone.
Moza, umekuwa mjeuri sana siku hizi, si ndio? Sasa ngoja nikupige, nikutoe jeuri yako. Wewe tabia gani?
Unafanya nini? Nini sasa? Wewe mimi nilikwambiaje Kichampi? Ona sasa unatumia nguvu kumwelimisha huyo. Haikupaswa ufanye hivyo.
Kaka, unanipiga mimi? Mnataka kunionea si ndio? Kwa sababu mimi ni mwanamke. Nishajua. Mnataka kunidhulumu mali za baba yetu.
Kichampi, unaona sasa? Nilikwambia huyu mwanamke. Ona sasa anavolopoka maneno. Mara wao mnataka kunidhulumu mali za babangu. Mara wao mnanionea mimi mwanamke. Inabidi aelimishwe taratibu taratibu. Mimi najua jinsi gani unavyoumia. Lakini tutafanyaje? Damoza, nakuomba mimi, nenda ndani.
Nitalipia kwa hili Kichampi.
Unaona sasa Kichampi? Mimi na wewe kila siku tunaongea. Huyu mwache. Ona sasa maneno anaenda kuongea. Mara wao tumdhulumu mali, mara wao yeye mtoto wa kike.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Kaka Kiketi, kumbe umekuja.
Nipo hapa. Nipo hapo nacheza cheza na rafiki yangu bwana.
Vizuri lakini.
Mimi nimekuja kuongea jambo kwamba ile familia kuhusu ile fidia wamesema hivi, Ile ni kubwa sana, wapunguzieni angalau kidogo, maana na wao kila siku ni wao. Wapunguzie ile fidia angalau ipungue kidogo.
Mganga Kinjochi, hapa kwangu hakuna muda, hakuna nini. Alafu nadhani umesahau. Kama amefanya makosa, si walipe tu fidia. Mganga Kinjochi, nadhani umesahau. Ile familia ndio iliyosababisha mpaka kakaangu kuwa katika hali ile. Au umesahau? Alafu sisi kama familia, kama hawajalipa fidia, sisi tutafanya maamuzi mengine.
Sasa Nyancheche, nisikilize kwanza. Unajua hii dunia ni mduara hii, kuna leo na kesho, eh? Sasa kuna siku litakuja kuwapatani na nyinyi, eh? Hebu angalieni, angalieni hapo jinsi gani ya kupunguza angalau kidogo. Haya ni maisha tu, huwezi kujua leo na kesho. Nyancheche, fanyeni hivyo.
Sisi umeshasema ni kesho, wao si leo. Kama leo leo walipe, sisi tusubirie ya kesho. Sasa nakutuma. Wao si wamekutuma? Wanasema tuwape muda fidia, si ndio? Sasa nyanyuka hapo kawaambie Nyamcheche kasema anataka fidia yake ile ile, isipunguzike, isiongezeke. Nadhani tumeelewana. Nyanyuka hapo sasa hivi, isije tukaonana wabaya.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, naenda. Basi sawa, mimi naenda.
Usiku umeshuka kimya kimya, moyo wangu umebeba maumivu. Nilicheka
Za asubuhi.
Nzuri. Kaka, nina maongezi na wewe.
ililia.
Lakini yasiwe marefu sana kwa sababu nataka nielekee shamba.
Kwa nini Kichampi ananichukia? Au anipendi? Au mimi si mmoja katika hii familia? Au mimi ni ndugu nusu kwenye hii familia?
Damoza, Kichampi sio kama anakuchukia. Kichampi anakasirishwa na mambo ambayo unayafanya. Ona leo anaenda kulitoa shamba lake aliyelipalilia kwa muda mrefu sana, ili mradi lije kumpa mavuno. Anaenda kulitoa kama fidia juu ya makosa uliyoyafanya wewe. Hivi unafikiria Alia anaweza kukupenda?
Kaka, makosa gani? Makosa gani mimi nimeyatenda? Yaani kuelimisha watu imekuwa ni makosa? Yaani watu wananuka, wanatoa harufu, nisiwaambie ukweli? Yaani kusema kwangu ukweli imekuwa ni makosa?
Damboza, hayo ndo makosa yako. Haikupaswa kuongea maneno kama hayo. Na yule mtu uliyekutana naye siku ile njiani wakati unakuja, ulimziaki na kumtema mate. Lile ndo kosa kubwa ambalo linaenda kugharimu maisha yetu. Alikadhalika alikuja mganga Kinjochi hapa, ukambania kabisa pua na kumtamkia ananuka. Ona unavyozidi kuyafanya makosa.
Nisikilize nikwambie kaka. Sawa, mimi nina makosa. Ni mkosefu kama msemavyo. Nitaondoka, nitawachia kijiji chenu cha ujinga na upumbavu.
Unaondoka sasa, unaenda wapi? Unaona sasa? Unaona Damboza? Sasa unaenda wapi? Ona sasa kuendelea kujipa matatizo.
Ishaisha tayari.
Tumeisha? Tumeisha kivipi?
Mimi nimemuona kaka akitoka chooni na isitoshe anafunga zipu yake. Hii inadhihirisha dhahiri shahiri kila kitu kinaenda kuwa wazi.
Hata mimi nimemkuta Belinda kule chooni kama alivyozaliwa. Hii inadhihirisha shairi kuna kitu kinaendelea.
Sasa tunafanyaje? Na ikiwa hili jambo limeshatokea tayari, tunafanyaje?
Hata mimi sijui cha kufanya. Inabidi tulipe muda hili swala.
Sawa, mimi sina cha kuongea. Ngoja tuone itakuwaje na tutajua nini cha kufanya.
Sawa.
Kinjochi. Kinjochi, nipo kwenye kifungo kwa muda mrefu sana na sijui mwisho wangu ni lini, na nipo kwenye uzio ambao sielewi hatima yake ni nini.
Pole sana, yataisha.
Sawa, yataisha, lakini binadamu hapa duniani tunaishi kwa mchezo wa namba. Je, namba zangu zikiisha, nikifa, je, ni nani atalipa kisasi juu ya hiki kifungo changu?
Mimi siwezi kujua. Labda nikwambie kitu. Haya matatizo na mgogoro yametokana na familia yenu na familia ya wale waliohitaji fidia. Na hii fidia ni kijiji kizima kinajua. Hakuna mtu yeyote wa himaya hii anaweza kukataa hiyo fidia. Hivyo basi, mimi siko nyuma ya hilo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe sio mkosaji? Na je, ukikosa nani anakuhukumu? Au wewe ndio wale kwamba makosa yao hayaonekani?
Makosa? Mimi nina makosa gani?
Niliona nguvu ya giza, nikadhani ndio ushindi wangu, lakini nilipogeuka nyuma, niliona nafsi yangu imevunjika. Uonevu hauleti furaha,